Hatimaye mwanamama Zari the Boss Lady amegeuka mbogo kwa wakwe zake. Yaani unajua bwana, kibongobongo kuko na mambo mingi sana. Unajua siku hizi ni kawaida sana, ni raia kukutuma wewe ukamtongozee mwanao. Unajua yani binti anamtuma mama akamfanyie connection kwa kijana wake. Sijui unaelewa hizi. Nafikiri nimeona kama ni ngumu hivi kwa boys kumtuma mama mkwe akamtongozee mtoto wa kike, lakini ni kawaida sana kwa mtoto wa kike kumtuma mama akamtongozee mtoto wake wa kiume. Yani kama inakuwa ina kawepesi fulani hivi kwa girls kuliko boys. Unajua boys ukimtuma mama mkwe kama unamdharau hivi, afu kama uzegi fulani domo unakuwa umezidi hivi. Mimi sijui bwana. Sema Zari bwana amemind sana tu, imebidi atuchane kama mnafeli sana. Mara mwisho bwana, kupitia mitandao zetu za kijamii, yuko mrembo mmoja pia anajulikana kama Kerry Story, shai kusema anamzimia sana mtoto wa Zari the Boss Lady. Huyu jamaa nadhani anaitwa Pinto ndo amekuwa anapendwa sana na girls, yani sana sana. Bana, ukitizama Zari the Boss Lady watoto wake, kuna huyu giant jamaa mmoja hivi mtoto wa kwanza amekuwa anapendwa na wanawake wengi sana. Sasa cha kushangaza ni kwamba hawa raia ambao wanamdm Mwamba Instagram na Mwamba amekuwa hawajibu, wanapitia mpaka kwa mamake mzazi Zari the Boss Lady. Hasa moja kati ya kitu ama shughuli kubwa ambayo Zari the Boss Lady ameionyesha ni ukomavu yeye kama mama kwa sababu watu wanavyomchukulia Zari the Boss Lady walichukulia yeye ni tongozea tongozea, yani anjali, yani sio, unanielewa? Hasa bana, kumekuwa na hizi tabia kama umekuwa unaona kwenye Instagram ya Pinto, washikaji wengi, girls wengi wamekuwa wanamtongoza sana huyu mtoto wa Zari the Boss Lady. Unajua ukiwa na nafasi ya kuingia kwenye familia ya Zari the Boss Lady, hii hapa tusifichane kabisa. Yaani ni kama kwa Chibu tu pale. Kwa mfano kwa boys pale Tifa atakapokuwa tayari kwa ajili ya connection na mahusiano za hapa na pale, unadhani ukipata nafasi ya kudate na Tifa kidogo kuna kaumaarufu utakuwa nakapata. So girls wengi wako tayari pia kuwa wakwe wa Zari the Boss Lady kama yeye pia atakuwa tayari kuwafanyia connection. Hasa mimi sinajua uswahilini huko bana, hizi mambo zinafanyika sana. Sema kama ushaikutana pia na hii unaweza ukaniambia pia kwamba oya, hii hapa ishanikuta sana, wakati nakujuza kile ambacho Zari the Boss Lady amewajibu girls wote ambao mnataka yeye awafanyie mipango kwa mwanae, anamuingiza mwanao chakani. Hivi inawezekana kweli Zari akainuka kwa miguu yake akaenda kumwambia mwanae kwamba fulani anakupenda? Sema kuna kina mama huwa wanaangalia mkwe afu anamuelewa hivi. Lakini niseme tu kwamba in short, tufupishe hizi story. Wote ambao mnafanya hivyo watoto wa kike mna fail sana, mnamkosea heshima mama mkwe. Unaona mtumeje mama mkwe akakutongozea mwanae. Alafu je, kumbe kuona nini yani mpaka akutongozee mwanae? Bana, Zari the Boss Lady kitu imemboa, yani imemfika hapa. So leo kwa mara kwanza imebidi ashare na sisi namna ambavyo anakerwa na watoto wa kike ambao mnamtuma yeye kuwatongozea watoto zake. So nafikiri hapa hata amekuwa akienda club na familia yake, kuna girls wamekuwa wanamkonyeza hivi kwamba mimi naaminia sana wewe kijana wako najua. So hivi inawezekana kweli? Mimi ningetamani pia kuona kina mama. Yaani kama una mtoto wa kiume unitumie ujumbe wako hapa kwamba easy tu, mimi ukinituma kwa kijana mbona kuchoresha fresh tu. Alafu kwa boys je, yani ningetamani pia kujua kama boys unaweza kumtuma mama mkwe akakutongozea mtoto wake wa kike, akufanyie mipango. Sema kuna kina mama mkwe fulani hivi huwa wanaaminia watoto wa kiume, yani anaweza kumuona mtoto fulani hivi wa kiume cool, mpole, akampanga binti yake kwamba mbona fulani mstaarabu sana mwanangu na nini. Sema kina mama wasemaga ila sifia sifia sana, yani akikaa na mwanae, fulani mtu na hivyo, so anakuwa na wish kuona unakuwa naye, lakini sio ile timu wanchi wanchi mwanangu namtuma mama mkwe nenda kanisaundishie, inakuwa kama it makes sense, afu heshima kama hakuna ivete. Nafikiri hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. So Zari uko sahihi kabisa kuwakatalizieni hiyo tabia ya kutaka yeye awatongozee mtoto wake. Au tuseme watoto zake, anawaombeni mkome Na kama mnajiweza basi mwende wenyewe, kwani shingapi au vipi bwana? So huyo hapo ni Zarina Hassani kutokea UG pamoja na Uganda. Sasa hivi ni SA kule South Africa kwa Madiba. Oya noma. So Zari ameonyesha ukomavu kama mama, amesimama kwenye misingi yake, hawezi kufanya pumba kama mnavyomfikiria. Mnahisi ujinga anaofanya, mnasemaga hivyo, na wanaume anaotupostia ndio alivyo. Zari kuna time ni very smart kwenye uelewa kama mama. So nafikiri hapo inakutosha kwa leo. Kama imekukera mtoto wa kike, tusameheane. Kama imekufundisha kitu mtoto wa kiume, tuichukuliane. So see you next time. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.